Fika to an extent.
So unasema wewe ndio ulileta, ulifundisha.
Ni kama mi ndio nilikuwa bwana.
We. So ulikuwa unaitwa Mr. Neema. So yeye akibaki nyumbani anapika chakula, tomato anaosha,
Anaosha vyombo, hizo hizo kazi alikuwa tu
nguo zako anaokuoshea, na alikuwa sawa tu.
So angedu.
Nani alikuwa amemshinda nani kwa umri?
I was 24, he was 27.
He was actually older than you.
Of course.
We, tupatie jina la kwanza, alikuwa anaitwa nani?
Siwezi, anasikizanga Radio Jambo.
We. Sawa, Mr. X. Never again.
Wanaume wajitume, Massawe, tunakipitia hapa nje, eh?
Hai. Na alikuja kujua ukweli now that tumesema anasikizanga Radio Jambo. Ni habari amepokea sasa hivi ukishare story yako, ama alijua kabla ndoa yenu ivunjike?
Wakati tulikosana vibaya sana, hadi nikamwambia nimefanya mambo mingi mbaya juu yako wewe, nimejiuza juu yako ndio upate unga. So siku tulikosana nilimwambia kila kitu.
Lakini really, would you blame someone for your choices that you've made in life? Kwa kweli, wewe ndi maamuzi ulifanya. Unaweza kulaumu mtu mwingine?
Nilifanya, mi sikumlaumu, lakini what if Massawe alikuwa na provide, ningefanya hivyo
No, but you have other choices, my sister. So you can't blame him, surely.
kama yani?
Wewe ndio uliamua hii ndio route nitachukua.
I do blame him. I blame him and I will blame him forever.
I think so. You should not blame him.